Mujibu wa sheria iliyoianzisha mamlaka, moja ya jukumu lake ni kusimamia sekta hii ndogo ya utangazaji. Mheshimiwa Waziri, wanahabari na washiriki, leo ni siku ya redio duniani na napenda kuungana na wadau wa sekta ya utangazaji kuwapongeza tunaposherehekea siku hii muhimu duniani, ikiwa ni pamoja na kutambua umuhimu wa chombo cha utangazaji wa redio. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema redio na mabadiliko ya tabia nchi. Kauli mbiu hii inatukumbusha umuhimu wa utangazaji wa redio katika kutoa taarifa zinazohusu mabadiliko ya tabia nchi. Mara nyingi baadhi ya vituo vyetu vya utangazaji vimekuwa vikitoa nafasi ya utabiri wa hali ya hewa nchini, lakini baadhi ya maisha ya watu wa Tanzania ya kila siku, kipato chao kinategemea sana kilimo. Kwa mfano, kutoa taarifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi hususa kwa wananchi wanaojishughulisha na mambo mbalimbali ya ujasiriamali, kilimo na mambo mengine ni jambo muhimu sana ili kuwawezesha kuchukua tahadhari zote zinazohusu mabadiliko haya. Niendelee kutoa wito kwa vyombo vya utangazaji nchini kutoa nafasi kwenye vipindi vyao vyote vya kutoa taarifa za utabiri wa hali ya hewa kila siku na hususan hivyo ambavyo vinahusika na mambo mbalimbali kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Mheshimiwa Waziri, wanahabari na washiriki, naomba nitoe maelezo mafupi kuhusu utafiti unaoendelea sasa hivi nchini ukihusisha ushauri mwelekezi wa kimataifa, yani Sneva Company Limited inayotokea Uingereza ikishirikiana na wataalamu wetu kuhusu mapitio ya mfumo mzima wa usimamizi wa mifumo ya leseni ya sekta ya utangazaji. Baada ya Tanzania kuhamia kutoka kwenye utangazaji wa television unaotumia teknolojia ya analojia na kwenda utangazaji wa kidijitali, ikichagizwa na ujio wa mtandao wa data kwa kasi, yani broadband networks, kuanzia mwaka 2015, sekta ya utangazaji imepitia mabadiliko makubwa sana. Mabadiliko haya yametoa nafasi kwa teknolojia mpya kuingia sokoni, ikiwa ni pamoja na utangazaji wa maudhui mtandaoni. Mabadiliko haya yameleta changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na zile za kiudhibiti, and regulatory and operational challenges, na za kiuendeshaji kwa vituo vyetu vya utangazaji. Serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imekuwa ikilazimika kufanya mabadiliko ya kanuni za utangazaji mara kwa mara. Na kwa mara ya kwanza serikali kwa mfano ilibidi kutunga kanuni za maudhui mtandaoni mwaka 2018. Mheshimiwa Waziri, kila mara tumekuwa na hizo wanakaa wadau, regulation inabadilika kidogo, lakini zinakuwa short lived kwa sababu tumekuwa tunafanya hivyo bila kuwa na study inayotupa hali halisi ya ilivyo nchini na jinsi mwafaka ya kuweza kuiendea. Mheshimiwa Waziri, ili kuja na majibu sahihi ya kisayansi na baada ya kukamilisha taratibu zote za kimanunuzi, mwezi April mwaka 2024 TCRA kupitia mshauri mwelekezi tajwa ilianza kufanya utafiti wa changamoto za utangazaji ambao ulihusisha awamu tatu. Awamu ya kwanza ilihusisha uchambuzi na tathmini ya soko la utangazaji nchini. Awamu hii ilihusisha wadau wa sekta ya utangazaji kukutana na mshauri mwelekezi ili kutoa maoni yao kuhusu changamoto wanazokabiliana nazo katika utendaji wao wa kila siku. Awamu ya pili inahusu marejeo ya usimamizi wa mfumo mzima wa leseni za utangazaji. Awamu hii pia ilihusisha kupokea maoni ya wadau na inaenda sambamba na awamu ya tatu inayohusu mapitio ya ada za leseni za utangazaji nchini. Mheshimiwa Waziri, miaka miwili hivi plus iliyopita tulifanya review na kushusha hizi ada, lakini kama ninavyosema zimekuwa ni ad hoc. Kwa hiyo sasa hivi tunaamini kwamba tutakuwa na very holistic way ya kuzijua na kuziangalia upya ili ziweze kuleta manufaa zaidi.
Mheshimiwa Waziri, utafiti huu unategemea kukamilika tarehe 21 Februari mwaka 2025 na utafiti huu unahusisha mashauriano unahusisha pia mashauriano na serikali kupitia wizara zetu mbili ili kupata maoni yao, na nipende kusema kuwa mshauri mwelekezi tayari ameshakutana na management ya wizara yako pamoja na management ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na wadau mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, wanahabari na washiriki, matokeo ya utafiti huu ni ripoti inayoambatana na mapendekezo mbalimbali. TCRA kwa kushirikiana na serikali kupitia wizara zote mbili itafanya uchambuzi wa mapendekezo hayo na kuanza utekelezaji wake kwa kadiri inavyoonekana inafaa. Natambua kuwa kuna mapendekezo ambayo utekelezaji wake utakuwa wa muda mrefu na mengine muda wa kati na mengine muda mfupi. Yale yatakayohusisha mabadiliko ya sera, ni matumaini yangu serikali yetu itayapokea na kuyafanyia kazi kwa kadiri inavyoonekana inafaa. Ndugu wanahabari na washiriki, nipende kuwafahamisha pia kuwa TCRA iko katika hatua ya mwisho ya kutumia utaratibu wa kukusanya takwimu za utangazaji kupitia mifumo ya TEHAMA. Takwimu hizi ni muhimu na ili tuweze kuwa tunafanya tathmini ya mwenendo wa sekta ya utangazaji. Mtakuwa mnafahamu na nafikiri mtakuwa mnafuatilia, kila baada ya siku 90 mamlaka huwa inachapisha takwimu zinazoonyesha mwenendo wa sekta zote tatu, yani sekta ya mawasiliano ya simu na internet, sekta ya utangazaji na sekta ya posta. Tungependa zile takwimu ziwe ni halisi, zina uhalisia, ili tuweze kutoa picha pana na ambayo itaweza kuleta tija kwenye nchi yetu ambayo ina uchumi unaokua kwa kasi sana. TCRA inaomba ushirikiano mkubwa kutoka kwenye vyombo vyote vya utangazaji ili tuweze kurahisisha ukusanyaji wa takwimu hizo na kwa wakati. Katika zoezi la utafiti kuhusu sekta ya utangazaji linaloendelea, mshauri mwelekezi alibainisha pia kuna mapungufu makubwa kutoka kwenye vituo vingi vya utangazaji ya kutohifadhi hizi takwimu, na ndio maana tunachukua hii advantage ya kuwa na TEHAMA kuweza kurahisisha ukusanyaji wa takwimu hizi, sababu ili tupate majawabu halisi lazima tuwe tuna uhalisia wa takwimu na data ambazo tunazo. Kwa hiyo natoa rai kwa vituo vyote vya utangazaji kuweka utaratibu wa kuhifadhi takwimu zote, lakini pia kutoa ushirikiano unaotajwa kama nilivyosema hapo awali.
Sekta ya utangazaji nchini na duniani kote imekumbwa na mabadiliko ya teknolojia ambayo yamefanya vyombo vya utangazaji wa kijadi, yani traditional broadcasting, kuathiriwa kwa kiwango kikubwa kwenye uwekezaji walioufanya. Serikali inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kufanyia kazi changamoto mbalimbali mnazopitia kwenye sekta ya utangazaji. Ili kupata suluhu ya changamoto hizo, serikali iliagiza Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kufanya uchambuzi yakinifu wa sekta yote kwa ujumla kwa kutumia mshauri mwelekezi kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu wa TCRA katika hotuba yake kuwa mshauri mwelekezi ameshafanya kazi hii ya uchambuzi wa sekta ya utangazaji kwa umakini mkubwa na ripoti ya kazi itawasilishwa rasmi mwishoni mwa mwezi huu wa pili. Niwashukuru wadau wote mlioshiriki katika mchakato wa kutoa maoni, mapendekezo na taarifa mbalimbali zilizofanikisha zoezi hilo. Ni matazamio na ya wizara inayoongoza kuwa matokeo ya kazi hiyo yataleta chachu mpya ya kuboresha hali ya vyombo vya utangazaji nchini. Ndugu washiriki, niwaahidi wizara inayoongoza itawapa ushirikiano wote mtakaohitaji ili kuleta matokeo chanya katika sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo.